Najihisi mimi ni mtu kosa kabisa bahati kwenye maisha yangu. Najiona kabisa mimi ni mtu mwenye mikosi. Sasa najiuliza, kwa nini iwe mimi? Kwa nini na asiwe mtu mwingine na nikawa mimi? Kwa nini? Ah, Mungu wangu.
Mbona umeamua kuizalilisha familia yangu? Leo hii mimi nitoke nje, watu watanielewa vipi? Ina maana nimeshindwa kukutunza, nimeshindwa kukupa maadili yanayostahili kupewa msichana wa kazi. Nisikize nikwambie Sada, hapa imefikia tamati, imefikia mwisho wa mimi kukuvumilia wewe. Naomba Sada, kama ulivyokuja kutoka kijijini kwenu ndivyo utakavyorudi. Kakusanye virago vyako na uweze kuondoka.
Dada, samahani. Ona dada, hapo unaponiona mimi na matatizo, yaani matatizo makubwa sana. Sasa yani nataka niende huko kwa shangazi yangu Buza. Sasa yani naomba unisaidie hata nauli tu, yaani chochote tu ulicho nacho, ili mradi niweze kutoka hapa nifike huko ninapoenda dadangu. Samahani lakini.
Unaishi wapi kwani?
Yaani mimi nimetokea huko mkoani, lakini kwa hapa ndo nakaa kwa shangazi yangu, nataka niende huko Buza. Haya dada, asante. Asante sana, Mungu akubariki dada.
Pole.
Kulia hakujawahi kutatua tatizo la mtu yoyote yule. Unachotakiwa sasa hivi kufanya ni kuniambia kitu gani ambacho kinakusibu. Lakini ukiwa unaendelea kulia, unafikiri mimi nitaelewa nini? Ama nitakusaidia nini? Kwa sababu sijui chochote kile ambacho kinaendelea. Hebu nyamaza na uniambie, kuna nini? Mara zote umekuwa ukiniambia kile ambacho kinakukuta. Sasa kwa nini leo uko hivi? Kwa nini uko hapa na kwa nini unaua mzigo? Hebu zungumza na mimi basi. Nieleze basi. Usiposema mimi siwezi kujua chochote kile. Kitu gani kimetokea? Kwa nini uko hapa sasa hivi? Unajua nimeacha kazi kule. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe.
Najihisi mimi ni mtu ambaye nimekosa kabisa bahati kwenye maisha yangu. Najiona kabisa mimi ni mtu mwenye mikosi. Tena najiuliza, kwa nini iwe mimi? Kwa nini na asiwe mtu mwingine na nikawa mimi? Kwa nini? Ah, Mungu wangu.
Sada, hebu nyamaza kwanza. Nyamaza. Angalia, Mungu ana sababu ya kumuumba kila mtu. Wewe upo duniani hapa kwa bahati mbaya, kuna sababu ambayo upo hapa. Sasa hakuna haja ya wewe kusema kwamba una mikosi ama kujihisi kwamba ni mtu ambaye umesahaulika. Hapana. Lakini pia tambua kwamba mara zote Mungu amekuwa akiwapa matatizo watu ambao wanaamini kabisa wana ujasiri. Sasa usijione kwamba kama ni mtu ambaye umetengwa ama mtu ambaye umetelekezwa. Hebu nyamaza na uniweke wazi kitu gani ambacho kinaendelea.
Mungu. Mungu upi? Mungu anataka mimi niteseke? Mungu ambaye mimi anataka nizalilike? Kweli? Kwa nini iwe mimi?
Sada. Sada. Unajua sikuelewi.
Dada,
Unalala tu muda unajisikia mwenyewe. Unajua sasa hivi unaendekeza usingizi? Au huo usingizi ndio unaokulipa wewe mshahara? Sina kuuliza. Kweli unalala hadi sasa hivi? Saa 4 hivi. Kazi zako unazifanya saa ngapi? Sina kuuliza. Umesahau kilichokuleta. Umesahau majukumu yako ya kazi.
Samahani dada, nimepitiwa tu.
Umepitiwa eh? Kila siku utakuwa unapitiwa. Unataka nani afanye kazi zako? Eh? Nikuoshee vyombo mimi? Nikupikie? Nikufulie? Eh? Umechoka eh?
Samahani dada, naomba unisamehe. Haitajirudia tena. Ni kwamba najisikia tu vibaya.
Ulisema kama unajisikia vibaya. Mimi ningeota kama unajisikia vibaya. Eh? Sina kuuliza. Nyumba imekushinda sasa.
Hapana.
Umechoka kufanya kazi? Nisikilize. Naomba unyanyuke hapo ulipo na ukafanye kazi zako. Sihitaji upuuzi wako, sihitaji ujinga wako huu. Yaani mimi nije nikuamshe wewe? Bosi anakuja kumwamsha mfanyakazi. Huu si ujinga? Sihitaji upuuzi. Sihitaji mimi nionekana kwamba mimi najua kuongea sana. Sisi tuonekane kama tunajua kunyanyasa wafanyakazi. Ninachokuambia kuanzia sasa, sihitaji hii tabia ijirudie tena. Na kama umechoka kazi, ni heri uniambie, lakini sio kunifanyia mambo kama hayo.
Kaka.
Marhaba.
Karibuni chai.
Sasa acha nitamimina mwenyewe. Somesha unga sukari.
Ndio dada, kila kitu tayari.
Yes.
Hivi mume wangu, unamuelewa Sada siku hizi kweli?
Unamaanisha vipi unaposema namuelewa?
Sada mimi simuelewi siku hizi. Yaani siku hizi analala tu ovyo. Mimi nahisi huyu binti ni mjamzito.
Mjamzito?
Yaani sasa hivi anakatabia. Anaamka saa 4. Akiamka ni mwili wote umechoka. Yaani mtu wa kulala tu muda wote. Yaani simuelewi. Swala la kujifumbia macho mume wangu. Huyu binti tumemtoa kijijini kwao kuja hapa hajafanya kazi. Leo hii yuko vipi? Unafikiri sisi watu watatuelewaje hapa mtaani?
Mke wangu, usiruhusu hasira zako zikutawale. Kamwe hazijawahi kumwacha mtu salama. Hivi kwa katika hali hiyo mtu ndo mtu mjamzito? Ukumbuka kuna malaria, kuna UTI, kuna maradhi kibao mtu anaweza akawa anamsumbua. Kwa nini kimbilia kwenye ujauzito? Hebu acha basi fikra potofu kama hizo. Eh? Yule binadamu na yeye unakutana na maradhi mengine tofauti tofauti na kufikiria wewe.
Nisikilize wewe mume wangu. Mimi ni mwanamke. Si umenielewa? Hata kama sijazaa. Lakini kwa mtu kuwa na ujauzito au ana dalili za ujauzito, mimi nazitambua. Huyu msichana ana mimba.
Yaani tangu chai imekuja hata kunywa ujano unachezea chezea tu. Eh? Mtu kaleta chai kunywa ujano kwa sababu unamwaza mtu, anamfikiria mtu.
Haya mimi.
Kunywa kidogo basi.
Zungumza basi. Sasa unapokaa kimya hivyo mimi nitaelewa nini? Unajua nimeacha kazi zangu. Nataka niwahi.
Yaani hata sielewi.
Sasa kama wewe mwenyewe muhusika uelewe, mimi ndo nitaelewa. Hebu nieleweshe kuna nini?
Yaani sielewi kutokana na jinsi ninavyokuwa najisikia. Maana nimekuwa mtu wa kulala sana. Nimekuwa mvivu kwenye kazi. Muda mwingine nachagua chakula, yani sasa sijajua hata na tatizo gani. Afu imekuwa ni hali ambayo inanitokea mara kwa mara, ninakuwa nachoka. Mpaka hata nimeanza kuwa na hofu. Mpaka najihisi kama mimi ni mjamzito.
Ujauzito? Hebu umepima ama unahisi tu?
Sijapima, ndio maana nimesema nahisi. Hata sielewi itakuwaje. Sio kawaida yangu kuwa katika hali hii. Haijawahi kunitokea hivi hata siku moja. Yaani hata siku moja. Na muda mwingine unakuta hata kama labda nikiwa labda nimechemka kidogo na pale kwenye kuna maua maua, nachukuaga nini zile aloe vera na katakata waga nikinywa tu, kama ni homa inakata, kwa sababu siku ile kwetu ndo tunafanyaga hivyo. Lakini sasa imekuwa tofauti sana.
Angalia. Unajua ukisema tu uendelee kuhisi hivyo haitakuwa jambo zuri sana. Hizo dalili ambazo umezisema, hata watu ambao wana magonjwa mengine, malaria, UTI, wanaweza kuwa wanajisikia hivyo hivyo. Jambo la msingi hapo kwa sasa hivi ni wewe kwenda hospitali na kupima ili ujue ama uwe na uhakika kwamba una mimba ama hauna. Umenielewa?
Hospitali?
Ndiyo hospitali.
Adam, unawezaje kwenda hospitali?
Mbona kitu cha kawaida tu, unafika pale unasema kwamba mimi nataka nipime niangalie kama nina ujauzito au la. Au kama unaona aibu, basi unaweza ukaenda hata duka la dawa. Maanake sasa hivi nimesikia wana vile vipimo ambavyo mtu anaweza akajipima akajua ana mimba hata kama yuko nyumbani. Sijui unaviweka hivi kama wanavyopima joto vile. Sina uhakika vizuri na hilo, ila unaweza ukamuuliza yule mtu wa pale akakuelekeza. Hilo unayo.
Dada ameniambia nisubiri subiri kidogo. Kwa sina hata hela.
Sikiliza, na kuazima hii imeshafika 7,000 sasa hivi hujanilipa langu. Ukipokea tu mshahara wako naomba unipatie.
Nitakulipa. Nafikiri napenda mwenyewe kudaiwa mwenyewe hata sipendi. Sema tu dada ndio hivyo na anamzungusha na hela yangu, mjomba mwenyewe atakiwa nimtumie hela.
Basi nenda kanunue hicho kipimo jipime. Baadaye fanya mpango basi ndugu yangu, sijakula kama kawaida, nikirusha jiwe juu ya bati pale toka hata na nini kwenye mfuko.
Sawa, lakini sasa chakula cha leo hata kama utakipenda.
Kwa hivyo.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Naulizia kuna vile vidude vya kupimia mimba vile.
Unamaanisha UPT? Ndio, yaani ni kipimo cha kupima mimba kwa kutumia mkojo, si ndio? Ya, vipi?
Hivyo hivyo. Bei gani?
Shilingi 1000.
Naomba nipatie.
Namba kwanza hela. Hii hapa. Kipimo hiki hapa. Matumizi yake unajua jinsi ya kukitumia, jinsi ya kupima?
Hapana.
Hapana. Sasa jinsi ya kutumia hiki kipimo, kwanza lazima uwe umekojoa mkojo kwenye chombo ambacho ni kidogo, si unaweza kupata.
Ndio.
Sasa ukishakojoa katika kile chombo utakiweka mahali, alafu utachukua hiki kipimo utachana hapa ambapo wameelekeza, alafu ndani utakuta kuna kama kijiti hivi. Kile kijiti ukiangalia vizuri kuna mishale miwili imeelekeza kwenda chini. Kwa ukishika ile mishale utachukua na kile chombo ambacho umekojoa mkojo, alafu ile mishale utaweka, yani ile ambayo utachovya mle kwenye mkojo, yani mkojo usivuke kwenye zile mishale. Haya, sasa ndani ya sekunde 2 mpaka 5 unatoa, alafu unaweka pembeni. Utasubiri kipimo kitasoma ndani ya dakika 2-3 kitasoma. Sasa kwenye majibu kikileta mistari miwili utakuwa na ujauzito. Endapo kitaleta mstari mmoja utakuwa hauna ujauzito. Sawa.
Ndio hivyo tu.
Ni hivyo tu. Pole.
Vipi, mbona tunasimamiana hapa?
Kuna kitu nataka kukuambia bosi.
Kama unataka kuzungumza kitu ambacho hichi nachokihisi ni bora usizungumze.
Huu ndo muda mwafaka bosi, kwa sababu sidhani kama kuna muda mwingine zaidi ya huu. Muda unavyozidi kwenda, mambo yanaweza yakawa mabaya au hali inaweza ikawa mbaya zaidi ya hii.
Karibu kae.
Bosi, mimi nina mimba.
Umepima?
Ndio nimepima, na hii mimba ni ya kwako.
Sada, hivi una wazimu wewe? Unawezaje kunibebea mimba kazi unajua mimi nina mke? Unanitegea, si ndivyo? Kwa sababu unaona mimi nina mali eti?
Nawezaje kufanya kitu kama hicho? Sina ninachokijua na wala sijui chochote kuhusiana na mzunguko wangu. Sasa hata siwezi kujua kwamba leo ni siku ya hatari au vipi. Nawezaje kukutegea? Na ukumbuke kwamba wewe ndio ulinilazimisha na wala sikuwa nataka.
Sawa. Mara ya kwanza nilikulazimisha Sada. Na vipi kuhusu mara ya pili? Nilikuwa nikija ulikuwa unaonyesha hadi ushirikiano. Kwa nini?
Nilikuwa naogopa bosi. Lakini bosi, ili tayari limeshatokea. Unadhani mimi nafanyaje?
Unachotaka kufanya ni hiki? Katoa huo ujauzito.
Unasema
Katoa huo ujauzito.
bosi, kaitoe mimba?
Yeah.
Unawezaje kusema maneno kama hayo? Siwezi kufanya kitu kama hichi. Sijawahi kufanya hata siku moja kwenye maisha yangu. Unaniambiaje niende nikatoe mimba? Unaikataa damu yako? Kwani uikatae damu yako? Kwa nini bosi?
Kimya! Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Naona tunabishana sasa, si ndivyo? Maana ninachokwambia mimi ukifanya wewe hutaki ukifanya. Sasa fanya hivi. Akija dada yako unatakiwa uage.
Nyage.
Yeah.
Usifanye hivyo. Usifanye. Usije kukataa damu yako.
Aga, unarudi kwenu kijijini. Na usithubutu kumwambia chochote dada yako kinachoendelea. Narudia tena. Usithubutu kumwambia chochote dada yako. Na ukithubutu kumwambia,
Unajua sina pa kwenda. Na unajua hili wewe ndio umelisababisha. Nawezaje kuondoka? Nawezaje kuondoka nikiwa katika hali hii? Nitaenda wapi? Sina kuomba. Tafadhali bosi, nakuomba usifanye hivyo. Nakuomba bosi. Unajua wenyewe sina pa kwenda na nyie ndo nawategemea. Unaniambiaje niondoke? Nenda wapi? Na hii hali. Nenda wapi nichi kiumbe mimi? Nenda wapi bosi? Tafadhali usifanye hivyo. Nakuomba.
Na uzingatie hili ninalokuambia. Dada yako akiingiza unyayo wake ndani, wewe nyanyua mdomo wako na umwambie kwamba dada, narudi kijijini.
Oi, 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 oi. Mzee ni maangamizi waga, watu wanasema suu ile mbaya mzee, tunafungulia maumbwa tunaliwashawasha. Dadi ya kesi ndo mimi hapa, alafu O9 wakilisha, si ndo hii hapa mzee. Up in the Arusha man, TZ, this is what it is man, all love ama ni nini? Ninaposema su namaanisha nipo fufu, alipogusa rapu mistari kuchafufu, nipeni chapati kwa basura kuhusu. Yeah man, asante sana Planet Bongo, si uongo.
Sada, umenitia aibu mimi. Tena umenitia aibu vya kutosha. Unaweza kuniambia wewe mimba ni ya nani? Nakuuliza. Unaweza kuniambia wewe mimba ni ya nani? Eh? Si unaongea na wewe?
Sijui dada.
Aha. Umegeuka kwa mtetea, sio? Ambaye kila jogoo anakupanda. Mbona umeamua kunitia aibu Sada? Mbona umeamua kunizalilisha mimi? Mbona umeamua kuizalilisha familia yangu? Leo hii mimi nitoke nje watu watanielewa vipi? Ina maana nimeshindwa kukutunza. Nimeshindwa kukupa maadili yanayostahili kupewa msichana wa kazi.
Mke wangu, hebu acha kumwambia maneno makali namna hivyo binti.
Ishi hapa kwa. Hicho alichokifanya umeona ni kizuri? Ametutia aibu, umeona ni sahihi?
Lakini ongea naye taratibu. Angalia hali yake, alafu angalia maneno unayompa.
Nisikize nikwambie Sada, hapa imefikia tamati. Imefikia mwisho wa mimi kukuvumilia wewe. Naomba Sada, kama ulivyokuja kutoka kijijini kwenu ndivyo utakavyorudi. Kakusanye virago vyako na uweze kuondoka. Wewe unifai tena.
Upo sahihi dada, upo sahihi sana, ila naomba tu mnisamehe kwa kile nilichokifanya. Pia mnisamehe sana. Ni kweli mimi sistahili kuwepo hapa. Kaka, naomba nisamehe sana, naomba nisamehe kwa sababu mimi ndo nilikosea. Ni kweli mimi ndo mkosefu. Nilivyokuja ndivyo nitakavyoondoka, lakini naombeni msishushe thamani yangu. Naombeni mnaendelee kuniheshimu kama mlivyokuwa mnaniheshimu. Natambua kabisa dunia ni duara, linapoanzia ndipo litakapoishia. Imeniuma sana, naondoka na kiumbe changu tumboni kisichomjua babake halisi ni nani. Ila nashukuru kwa upendo wenu, nashukuru sana.
Hebu tuondolee maneno yako huko. Wewe unafikiri ulichokifanya ni kitu kizuri? Umeamua kututia aibu, umetufedhehesha. Sasa kakusanye kilicho chako, naomba uondoke. Na kama ulifuata umalaya, basi umalaya huko mtaani na si ndani kwangu. Tumeelewana? Umenielewa Sada? Naomba uondoke. Hata aibu huoni? Haya huna Sada. Mtu akubebe kiasi gani? Mimi sina uwezo wa kukulea wewe nikalea na hilo tumbo lako. Naomba unyanyuke uondoke nyumbani kwangu. Nyanyuka Sada. Hata haya uone. Ukawa unambembeleza mtu mmoja.
Maamuzi unachukua wewe ni magumu.
Yana ugumu gani? Yana ugumu gani maamuzi unayochukua? Wewe kutuzalisha nao umeona ni sawa? Na kwa nini unaendelea kumtetea? Unaendelea kufuga ugonjwa humu ndani?
Hamna, nikafika tu kwa kutetea wewe utakuwa uko busy sana na kazi, alafu usaidizi wa hapa nyumbani.
Nitazifanya tu.
Dada mbona sina kazi mwenzio, nimefukuzwa kazi, sielewi nalala wapi, sielewi nitakuwa wapi, sijui maisha yangu yatakuwaje. Adamu.
Sada, usilie, nyamaza. Alafu naomba nisikilize tena, unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Mungu ana sababu zake kukupitisha kwenye hizi njia ambazo anakupitisha sasa hivi, na nina uhakika kabisa, naamini kwamba wewe ni mwanamke jasiri na unaweza kupigana na hili ambalo linakutokea. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa, usijione kama umeumbwa hapa duniani kuja kuteseka ama haukukuwa na kusudi la lolote zuri la wewe kuwa upo hapa duniani. Sawa? Na kuomba, hakuna haja ya kujutia chochote kile, kwa sababu Mungu anapompatia mtu jaribu, basi huwa anampatia na njia ya kufanya. Ukisema uendelee kulia hapa sasa hivi, utapoteza muda mwingi ambao ungeweza kufikiria na kuangalia namna ambayo unaweza kujitoa katika hali uliokuwa nayo. Sawa? Sasa kufukuzwa kazi tena, natamani kama ningeweza kukuweka hapa, lakini unajua kabisa kwamba hapa naishi na mdogo wangu, kwa hiyo hautaweza kulala, ila kuna kitu kimoja nitakifanya. Kuna mahali nitakupeleka. Ya, kuna sehemu nitakupeleka Ninaamini labda unaweza ukapata msaada pale. Usilie, futa machozi. Futa machozi. Mungu anakusudia na wewe. Hapo kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya mwanadamu huwaga kinatokea kwa sababu, hakitokei tu hivi hivi. Kwa hiyo huwezi kujua kwa nini Mungu anakupitisha katika njia hii. Sasa cha kufanya, umekula? Hujakula? Ngoja nikakukopea chips pale kwa sababu mimi sina hela hapa. Ngoja nikukopea hata chips kavu uje ule, alafu nikupeleke huko kwa huyo mtu ambaye nimekwambia nataka nikupeleke.
Nashukuru sana
Usijali.
sababu umekuwa mtu mwema sana kwangu, umekuwa ukinisaidia na kunishika mkono bega kwa bega. Asante sana.
Usijali. Sawa.
Mungu akuinue, Mungu akutunze, Mungu akuweke Adamu.
Usijali. Usijali, na nilikisha kuahidi kwamba nitakuwa rafiki bora sana kwako. Sawa? Sitokuacha sehemu yoyote ile, na sio mimi tu, naamini hata Mungu yupo na analiona hili na atakupigania pia. Sio mtu wa kwanza kupitia matatizo Sada. Kuna watu wana matatizo Sada, kuna watu wana magonjwa wako mahospitalini huko, kuna watu wana shida Sada, kuna watu wanapitia vitu vigumu kuliko hiki ambacho unapitia. Kulia ni sawa na kukufuru, kwa sababu watu wanaweza wakapitia mambo magumu na bado wakakaa wakamtukuza Mwenyezi Mungu. Usilie, mshukuru Mungu kwa kila jambo, mshukuru Mungu kwa kila hali ambayo unapitia. Umenielewa? Nitakufanyia mpango huu ambao nimekuambia. Sawa. Sawa. Nakuja.
Mama, uko wapi mama yangu? Nateseka mimi, nateseka mimi mamangu. Ungekuwepo mama, ungekuwepo mama, asingenikuta mimi, asingenikuta mimi.
Naona siku hizi ndio umenitupa kabisa, umjui dada, umjui nani.
Si unajua tena kwenye kuhangaika hangaika mambo yanakuwa mengi.
Au ushapata sehemu nyingine huko kutoka kwenye kazi zako apeleka hela kule, mimi nife njaa.
Hamna bwana, ni ubize tu wa kazi. Sasa mi nimechelewa kidogo, na kama tutachukua muda mrefu kwenye kuongea hapa, basi huenda ikawa changamoto kidogo endapo nitakaporudi kazini. Sasa dada Nia, huyu mwenzangu hapa anaitwa Sada, ni rafiki yangu. Sada yuko na matatizo kidogo, na mtu pekee ambaye ameona naweza nikamsaidia ni mimi, ndio maana akaona aje kwangu. Huyu binti amefukuzwa nyumbani kwao, mahali ambapo alipokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo hapo anapomuona hana pakula wala pakulala. Sasa akaona anifuate mimi aniombe msaada. Sasa nawe kama unavyojua pale anapofanya mimi kazi, siwezi kuruhusiwa kumpeleka mtu mwingine yoyote. Ndio maana nikaona nimlete kwako, wewe unaweza ukamsaidia dadangu.
Sada mimi ninamsaidiaje?
Mimi kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha ni kwamba hata pale kazini kwako kama kuna kazi yoyote unaweza ukampatia, itakuwa ni vizuri, kwa sababu anaweza kupika, anaweza kuosha vyombo, anaweza kufanya usafi, kazi zote za kike anaziweza na yuko vizuri kweli kwenye hilo.
Pale ofisini kwangu umeona yule dada nilikuwa naye ni kimeo kufa kuona. Yaani hela atakayouza siioni. Mchele nikiweka sioni, maharage hakuna chochote kinachosomeka mle. Leo nilete kimeo kingine tena unipe nikae nacho.
Dada Nia, huyu binti ni mwaminifu sana. Nakwambia tena, yani kama utampatia nafasi basi atafanya kazi vizuri. Amelelewa katika maadili mazuri sana, hawezi akakuangusha. Na mimi siwezi nikakuletea mtu ambaye hayuko vizuri. Yuko vizuri sana huyu binti.
Kazi anaiweza? Anaweza kazi?
Anaweza.
Kwa hiyo umesema anaitwa nani?
Naitwa Sada.
Unafanya kazi ndani kwa muda gani?
Muda kidogo, kama mwaka na nusu umefika.
Mwaka na miezi 5.
Na huko kilichokufukuzisha nini?
6. Ah, dada. Nafikiri hivyo vitu vingine nitaendelea kuzungumza taratibu kadri ambavyo muda unavyokwenda. Lakini nakuahidi kabisa tufanye kazi vizuri, hana shida huyu binti.
Adamu, mimi nampokea huyu kwa sababu yako wewe. Ungekuwa wewe sio mdogo wangu mimi nisingempokea huyu. Sasa naomba usiwe umeniletea kimeo ikanifanya mimi nisiishi mjini.
Dada, mimi nakuahidi siwezi nikakupatia kitu kibaya. Atafanya kazi vizuri sana huyu binti. Atafanya kazi vizuri, si ndio?
Haya. Mimi nimempokea, lakini laiti atakaponifanyia kitu kibaya mimi nitalia na wewe.
Usijali.
Mungu akubariki sana dadangu.
Karibu. Sawa, asante, karibu. Nimempokea.
Sawa, asante. Sada, huyu ni dada yangu anaitwa Nia. Tafadhali naomba fanya kazi kwa kujituma. Fanya kazi vizuri. Maana leo sio kaniangusha kwa sababu hapa amesema kwamba amekupokea kwa sababu yangu.
Sawa, asante.
Fanya kazi vizuri.
Na huo mzigo wako?
Au ni wa kwake. Hizi ndo nguo zake zote kaziweka humu, viatu pamoja na kanga.
Alikuwa anaromba hata begi unashindwa kumnunulia.
Ah, wanadamu bwana.
Ile la 6,000 tu.
Wanadamu utawaweza dada yangu. Basi mimi nilikuwepo Dania. Nafikiri tutaendelea kuwasiliana bwana.
Haya, hamna shida. Ndio unakuja kula, sio unatuacha acha hivyo hivyo.
Sawa.
Hapa uishi kwa amani, mimi kwangu ni kazi tu. Nisaidie ndugu yangu, hali yangu ni mbaya. Unajua ile vikoba akitokea tu hapa na wateja wangu wanaokuwa wako hapa wataniharibia kabisa.
Unajua dada, na hiyo ndio tatizo lako. Unapenda sana kukopa lakini kurudisha kwako ni shida.
Mimi sikurudishiagi hela wewe. Sikurudishiagi hela.
Ah, wewe unakumbuka 15,000 umenilipaje?
Kata sipende kusema sija kurudishia hela yako hapo, ulikuwa uije hela yako na simama hapo na pikipiki nakupa hela yako.
Ah.
Nilikuwa sikurudishie.
Sawa sawa, lakini nilirudishia kwa wakati. Nakuja mara buku, mara 2,000, mara ndio tulivyokubaliana. Hata na hii 30 unavyotaka na hisi itakuwa hivyo hivyo.
Mimi jioni, hata jioni nakurudishia, ni muda huu tu ndo sina katu. Mimi nakurudishia jioni tu, ikifika mimi nakupigia simu nakuja kuchukua.
Yaani una wewe waga kwangu sijui waga una nini. Kila hela ukina na kubania bania mpaka mwisho wa siku najikuta nakupa.
Na wewe. Kwa sababu unajua mengi tunafanya mimi na wewe.
Ah, basi sikiliza.
Sasa hapa nikikwambia nitafutie bwana nipe niende sasa hivi nipate hela vikoba. Maana nakuomba wewe hela hutaki. Nipe basi.
Sasa sikiliza, mimi nitakufanyia mpango. Si 30 unataka?
Hata 40 sio mbaya.
Ah, nataka kuongeza tena, unaona naanza kulegea, unataka kuongeza hela.
Basi hiyo hiyo. No, hiyo hiyo.
Naongeza tena.
Basi toa hiyo hiyo. Toa hiyo hiyo.
Ah. Fanya basi mpango, maana toka nimesema chakula hapa hata sikioni.
Chakula kiko tayari kabisa. Sada! Sada! Ah, hebu leta chakula cha mteja hapa. Mimi mzito.
Hii hela safari hii unipe kwa wakati.
Na jioni mimi kwambia dangangu unakuja hapa mimi nakupa hela yako. Kwani shida nini?
Nia mimi nakujua.
Ah.
Karibu kaka chakula.
Kula hapa. Maji kuna yale pale ndaka nayo. Yaani wewe.
Yaani ninayo maji wakati kijiko kiko hapa.
Basi kula.
Nia una balaa. Una balaa.
Uitoe kwanza hiyo unataka kunipa afu mengine yaende.
Ah, sikiliza basi. Wewe unajua mimi hizo ndo pigo zangu.
Sasa tusimwona na hali yake alivyo mtu mwenyewe mama Kibendi wa nini unamuulizia? Wewe unaona unakuwa unaniboa.
Mama kibendi nini bwana? Mimi hivyo ndo vitu vyangu. Hivyo ndo vitu vyangu. Wewe niweke mimi uone ninavyo hehe naye hapo. Eh. Hayo ndo mambo yangu. Hebu wewe niweke mimi uone ninavyoenda naye, ninavyoyumba naye mimi huyu. Hebu niweke bwana. Mimi waga siangalii, sina shombovu, siangalii. Sikiliza nikwambie dada. Kama unaniweka vizuri kabisa, nakaa naishi vizuri.
Leo umenichosha.
Hiyo 30 kwangu kitu kidogo.
Nipe basi 40 uondoke nayo.
Ah, 30 bwana. Kwa sababu tayari nishakuwa na shida tena.
Leta basi. Kula haya kula, leta hiyo uondoke nayo.
Nishakuwa tena na shida ndio unaona sijui namna gani. Na ndio maana mimi sipendagi kwendaga sehemu zote, inabidi nije hapa manake najua nitakula chakula na vitu vingine pia nitakula.
Umeniacha wewe. Mimi naenda kumpanga. Lakini hela yangu utoi pale mguu bila kunipa hiyo hela, sababu tutakosana.
Ah, usijali, usijali. Ila hakikisha kwamba mimi leo natoka naye.
Sasa utoke naye hapo unaanza kunizunguka tu mguu wako pale langu na unaiacha. Sada.
Njoo. Acha shughuli zote. Nenda nyumbani ukajikoshe vizuri. Yaani jikoshe. Uchukue perfume yangu kwa pale ya friji kidogo, sio uoge, alafu uje hapa uondoke na huyo kaka nilikuwa naongea naye.
Nitoke na kaka.
Nimekwambia uondoke na huyo kaka. Maswali gani unapenda kuniuliza? Hebu acha, nenda kule kajikoshe nyumbani.
Sasa naenda naye wapi dada?
Sada, nimekwambia nenda kajikoshe, uje hapa uondoke na huyo kaka. Nishamaliza kuongea. Nenda.
Basi ngoja nimalize.
Naomba mama, nenda kajikoshe. Maliza malize nini?
Karibu. Pita ndani. Sio na shida. Karibu karibu. Dada ameniambia unaitwa Sada. Basi naomba toa hofu kabisa moyoni. Sawa? Hapa ni nyumbani umefika. Sawa? Kuwa na amani kabisa.
We kaka, mbona unavua nguo?
Eh?
Mbona unavua nguo?
Ni swali gani hilo unaniuliza? Ina maana wewe toka umetoka huko mpaka unafika hapa wewe hujui nini kinaendelea?
Unamaanisha nini?
Sikiliza. Mimi nikionaga watu kama nyinyi design mimi huwaga nachanganyikiwa. Hapa ninachotaka mimi nifanye mambo yangu niendelee na mishe zangu nyingine. Sitaki tena kuanza kuna nani hapa.
Ufanye mambo yako? We kaka, huwezi kuwa sawa. We kaka, unataka kufanya nini?
Nataka kufanya nini? Nataka kufanya nini? Tulia. Mimi huwaga nachanganyikiwa sana nikiwa na watu kama nyinyi, sawa?
Sasa wewe kuchanganyikiwa kwako mimi kunanihusu nini?
Kuna kuhusu nini? Ina maana wewe ushakula vya kwangu, nimetoa hela kibao juu yako afu unaniambia kuna kuhusu nini?
Ndio, kuna nini?
Wewe usiki wewe.
Nimewahi kula mimi pesa yako we kaka. Unaugua wazimu wewe.
Wewe. Sikiliza.
Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe 30,000 kule unaitafuta kwa siku ngapi? 30,000 unaitafuta kwa siku ngapi?
We kaka, umewahi kunipa mimi hela lini?
Usitake ngono.
We kaka vipi?
Hivi ulipanga yule mwanamke aje kuniua eh? Umemwagiza aje kuniua?
Sasa hivi unakuja mkali hivyo, baadaye uniambia taratibu kitu na unapayuka payuka hivyo na mwanamke.
Sio nimepayuka. Mtu kanizimisha masaa matatu mimi siamke sijitambui. Mwanamke gani umenipa wewe?
Sasa mwanaume mzima uzimishwe na yule dada, wewe uzimishwe masaa matatu. Ni mwanamume sasa wewe.
Hivi wewe unamuona tu kwa sababu kakomaa mwanamke kakomaa hata ashikiki. Mwanamke gani yule? Sasa sikiliza, mimi hakijanileta hapa kupiga kelele hapa.
Bali.
Kilichonileta hapa ni hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Full stop.
Yaani ulivyokuja hivyo moto ni kuja hapa kudai hiyo hela yako. Sasa kwa ukali wako uliokuja nao, kwa taarifa yako hela yako sikupi leo, utakuchukua hivi Ijumaa ndio utakuja kuichukua hapa hiyo hela.
Nadhani unijui vizuri. Nadhani unijui.
Wewe. Sasa mimi, unacheza na mimi? Unacheza na mimi? Tena uwe mstaarabu. Ushanisikia? Usipende kunizoea zoea. Na nikitaka hela yako sikupi. Alafu nikae kitu gani mtanifanya?
Sikiliza ni kwa sawa, sawa. Wewe si upo kwako hapa? Kwa sababu upo kwako hapa. Hela yangu naomba unipe hiyo hiyo Ijumaa uliyosema.
Nakwambia niwe kitani niwe hapa.
Nipe hela yangu Ijumaa.
Sikupi hela. Muangalie dume zima, nikutafunie na kukulisha nikulishe. Hilo una haya. Unashinda na mtoto mdogo unataka kumzalisha mwenzio kwa kuweza. Yule naye sada. Kuna sada naye na vibaya mimi.
Tena mimi nitafanya kila kitu utakachokuwa unaniambia.
Nakwambia koma, ushanifukuzia wateja wengi sana hapo. Sada wewe, naomba uinuke. Inuka ondoke. Usinitafutie kesi, nakwambia amka uondoke. Unanijua?
Dada, nitafanya kote utakachoniambia kweli.
Amka. Koma, simama. Ana unifahamu.
Dada,
Simama, wewe utanitafutia kesi vipi?
nafukuza tena.